Yes, ni rasmi kama ambavyo iliripotiwa kwamba FADLU David atasimama kama kocha mkuu ndani ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Gaborone United. Na safari aliyoianzisha FADLU David kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mwisho wa siku imefikia tamati. Ni kama wasemavyo wahenga kwamba kila lenye mwanzo basi halikosi mwisho, na safari ya Simba Sports Club na FADLU David kwenye kipindi cha hapa karibuni imetamatika. Msimu mmoja kukinoa kikosi cha Simba, na msimu huu ambao ulikuwa ni msimu wa mafanikio kwa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ndoa yao imevunjika mapema mno. Swali la kujiuliza, Fadlu anaondoka Simba kwa sababu gani, huku kukiwa kuna mgogoro mzito wa viongozi ndani ya Simba Sports Club? Ikumbukwe ni miongoni mwa makocha ambao wakati anamaliza msimu alikuwa yupo sokoni akihitajika na vilabu mbalimbali, lakini Simba walipambana wakamwongezea mkataba. Amefanya usajili, anaondoka. Anaiachaje klabu kwenye kipindi ambacho wanakwenda kuanza msimu mpya? Hapa ndipo ambapo sometimes tunabidi tufike, mashabiki tukubali, wanaopaswa kusajili timu wawe ni viongozi. Kuna wakati makocha wanaumiza zaidi. Sasa unamtafuta mwalimu kwa sasa uje mkabidhi timu, hajasajili wachezaji, ina maana yeye kuja kuanza msimu kwa sasa hajakaa pre-season, inabidi aanze tena upya. Wakati huo timu ipo kwenye mashindano tofauti tofauti, ligi kuu, michuano ya CAF. Atawezaje kupambana na joto ambalo analikuta kwenye club na kuifanya iwe imara? First approach ya kwanza ya Simba Sports Club, viongozi wao walibisha hodi kwa Singida Black Stars. Ajabu ni kwamba Singida wakati huu wamewaambia Gamondi hauzwi. Wana malengo naye kwa sababu wanataka kufanya vyema kwenye ligi kuu, wanataka kufanya vyema pia kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho, ambapo na wao tayari wameanza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Lion Sports kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo Simba Sports Club, huu ni wakati ambao viongozi wanapaswa kuwa watulivu zaidi kuhakikisha kwamba kama ambavyo walianza msimu wakishajiwekea malengo kwamba msimu huu ni msimu wa kuachieve. Walianza kupoteza kombe la ngao ya jamii, japo sio kombe ambalo ni la kutilia maanani kwa sababu linachezwa ni mechi moja tu, lakini ni heshima kwa klabu inapopata ngao ya jamii kwa sababu wanacheza mahasimu, timu wababe wa soka. Kwa hiyo huu ni wakati ambao viongozi wanatakiwa kukaa chini na kutuliza akili zao kuhakikisha kwamba wanajenga muscles, wanajenga misuli kwenye klabu. Ukweli ni kwamba Fadlu anaondoka Simba Sports Club kutokana na migogoro ambayo ipo ndani ya club, lakini ni wapi anakwenda FADLU David? Fadlu anaelekea kwenye mataifa ambayo yamemwekea pesa kubwa zaidi, lakini hiyo haikuwa sababu, kwa sababu hata rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji alimwambia sema kiasi cha pesa ambacho unakihitaji tukulipe Simba, basi tutafanya hivyo. Lakini Mwamba akamwambia hapana, nimeshafanya maamuzi, huu ni wakati wa kuipisha Simba Sports Club na kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ndo hivyo, thank you kwa Simba Sports Club kwa wakati ambao wamekuwa na FADLU David. Ni wakati wa kuanza safari nyingine na maisha lazima yaendelee. Maybe wakati mwingine wakaja kukutana hapo mbeleni kuja kuifundisha Simba Sports Club. Yes, ni rasmi ndoa ya FADLU David na Simba Sports Club imetamatika na Fadlu hatarejea Tanzania, anaishia moja kwa moja, anafly kutoka Afrika Kusini kwenda Morocco kumaliza dili lake na klabu yake mpya, lakini na Wekundu wa Msimbazi ndoa yao imeishia hapo.